Nachukua nafasi hii kutoa maelezo kuhusiana na klipu ambayo imekuwa ikizunguka kwenye mitandao chenye tuhuma mbalimbali dhidi ya kanisa na dhidi yangu. Katika klipu hiyo ambayo nimeiona na nimeisikiliza, taarifa hizo si za kweli, taarifa hizo ni za uongo, ni za uzushi. Kanisa lina taratibu katika kutekeleza majukumu, mipango, mikakati ya kanisa kwa mujibu wa katiba ya kanisa na miongozo iliyopo, lakini pia kwa kufuata sheria za nchi.
Mtazamaji, mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online, na hapa ni kanisa la Jerusalem Baptist Arusha chini ya askofu mkuu wa makanisa ya Baptist Tanzania Mchungaji Anold Manase, ambapo tumefika kwa ajili ya kujua ukweli ya taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba Askofu Manase amehusika na swala zima la kuuza mali za kanisa, jambo ambalo tumesema tufike hapa na kuweza kuelewa kile ambacho kimekuwa kikiendelea, kwamba pia amewatuma watu kwa ajili ya kuleta vurugu ndani ya makanisa ya Baptist Tanzania, na tukasema sisi kama Asalo TV Online tuweze kufika hapa kanisani ili kuweza kujua undani zaidi wa taarifa hizo. Na Baba Askofu Anold Manase amekanusha taarifa hizo na kuwataka Wabaptisti Tanzania kote kuelewa yale ambayo yamekuwa yakiendelea, kwamba ni kikosi cha watu ambao pia hawana mapenzi mema na kanisa la Baptist Tanzania kuingia kwenye makanisa na kuleta vurugu na baadaye kusema kwamba wametumwa na Baba Askofu. Lakini pia kuhusiana na mali ambazo wengi wamekuwa wakidai kwamba imeuzwa na Baba Askofu, taarifa hizo sizo za kweli, na amekanusha pia kwamba ili basi mali ya kanisa iweze kuuzwa lazima kamati maalum ikutane na kuridhia wote kwa pamoja na kuweza kuweka maamuzi ya pamoja ya kuuza mali ya kanisa. Kwa hiyo askofu mwenyewe kama askofu hawezi akahusika na kuuza mali ya Wabaptisti bila kuridhiana wote kwa pamoja. Taarifa hizo zote utazipata moja kwa moja kile ambacho askofu mkuu wa kanisa la Baptisti Tanzania Askofu Anold Manase amezungumza kupitia Asalo TV Online. Mimi ni Abel Saidi Lowassa.
Kwa majina naitwa Anold Manase, ni mwangalizi mkuu wa makanisa Baptist Tanzania wa Askofu Mkuu. Nachukua nafasi hii kutoa maelezo kuhusiana na klipu ambayo imekuwa ikizunguka kwenye mitandao chenye tuhuma mbalimbali dhidi ya kanisa na dhidi yangu. Katika klipu hiyo ambayo nimeiona na nimeisikiliza, taarifa hizo si za kweli, taarifa hizo ni za uongo, ni za uzushi. Kanisa lina taratibu katika kutekeleza majukumu, mipango, mikakati ya kanisa kwa mujibu wa katiba ya kanisa na miongozo iliyopo, lakini pia kwa kufuata sheria za nchi. Katika klipu hiyo ambayo inadai kwamba mimi nimetuma watu wa kwenda, nina kikosi kazi kinachoenda kufanya hizo kazi za kuleta kilichovamia kule Makwale, taarifa hizo sio za kweli. Ukweli ni kwamba kesi ilikuwa mahakamani kwa muda mrefu baina ya kikundi cha watu ambacho kimekataa kutii miongozo ya kanisa, taratibu za kanisa, lakini pia sio tu miongozo na taratibu za kanisa, kimeenda mbali zaidi kwamba kinakiuka hata taratibu na sheria za nchi kwa kuleta vurugu mbalimbali na kujitanabaisha kwa vyeo, kwa nafasi ambazo wanajua hawana kwa mujibu wa taratibu wa kanisa na hata kwa taratibu ya sheria za nchi. Kikundi hiki ambacho Kimedai nimetuma watu. Taarifa za ukweli ni kwamba mahakama ilitoa hukumu na baadaye kutoa oda kwamba kikundi hicho ambacho kilivamia maeneo ya kanisa na kujimilikisha wao wenyewe na kufanya shughuli zao binafsi badala ya shughuli za kanisa, ikiwemo eneo la kituo cha watoto yatima ambapo watu waliwaondoa watoto wao na wao wenyewe wakaanza kuishi kwenye hizo nyumba, lakini pia kuvamia maeneo hayo na kufanya uporaji katika shamba hilo kwa kuvuna mikakao, kwa kukata miti. Kwa baadaye ilionekana njia pekee ya kulimaliza hili jambo baada ya watu hawa kukaidi taratibu za kanisa na hata taratibu za kawaida za katika jamii, ilionekana sasa hawa ni kama kikundi kilichokaidi. Kwa hiyo walipelekwa mahakamani, na kupelekwa mahakamani utaratibu ni bodi ya wadhamini ya kanisa, na kesi ziliendeshwa kwa muda mrefu, na kesi zote ambazo walizifungua walishindwa kwenye hizo kesi. Lakini zaidi ya hayo, kesi ambayo walifunguliwa kanisa lilishinda, na baada ya kupewa tuzo hiyo na mahakama walikata rufaa mara nyingi, na baadaye ilionekana sasa rufaa zao zimefeli, zimeshindwa, na mahakama ilitoa oda kwamba wakaondolewe kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kikundi hicho baadhi yao ilionekana kujihami sasa kwa kujaribu kutumia njia mbalimbali kama akaunti za watu binafsi, kwa sababu hii hata hiki chombo cha habari inaonekana haijulikani ni nani huyu, ni kama ni shirika la utangazaji, kama ni television, inaonekana ni mtu binafsi ambaye amerekodi mambo hayo na kuanza kurusha habari ambazo si za kweli. Ukweli ni kwamba katika kufanya maamuzi ya mali za kanisa kwa mujibu wa taratibu za kanisa letu, ni lazima ipite kwenye vyombo husika vya kikanisa. Vyombo hivyo husika ndivyo vyenye baraka yote ya maamuzi aina yote, kushtaki, kushtakiwa, kuuza na kununua, na sio askofu mkuu. Katika katiba mimi sina cheo hicho cha kufanya maamuzi hayo ya kuuza. Lakini cha kushangaza pia ukweli ni kwamba hata hivyo vitu wanavyosema katika maeneo hayo walipaswa kwenda kuhakiki. Hawakunioji kupata ukweli, lakini pia inaonekana tu ni mtu binafsi huyu, na ni kwamba vurugu hizo zilizotokea huko, sasa polisi walichukua hatua stahiki baadhi ya hao watu ambao walishambulia watu na mapanga. Sasa inashangaza kwamba wale waliofanya vurugu na kushambulia watu tena wanakimbia kwenye akaunti za watu binafsi na kuonekana wamefanyiwa vurugu. Na mimi niliongea na mkuu wa wilaya ya Kyela, tuliongea naye kwa simu na nikataka kujua habari hizo nikiwa Dar es Salaam, na niliwasiliana pia na mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye alinipa ushirikiano tu mzuri, na baadaye baada ya kumpata mkuu wa wilaya alisema jambo hilo linashughulikiwa na polisi na watu wamekamatwa na upelelezi unaendelea juu ya hao watu walioleta vurugu. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye anajitanabaisha kwamba ametumwa na askofu, ameelekezwa na askofu, vyombo vya dola vipo, vyombo vya sheria vipo, vinaweza kumkamata na kumchukulia hatua. Lakini si mtu tu kuamka na kusema maelekezo hayo yametolewa, na hata mimi sijawahi kukutana naye kama mwandishi wa habari kunihoji ukweli wa mambo hayo ili kujua uhalisia. Kwa hiyo kama kanisa nachukua nafasi kama kiongozi mkuu wa dhehebu hili, kwanza kukemea huo uhuni, maana huo ni uhuni, na vichwa vya habari wanavyoweka kwamba askofu sijui amchonganisha serikali, amchonganisha rais na wananchi. Sisi kanisa la Baptisti Tanzania tumekuwa tukifanya kazi kwa muda mrefu na serikali, sio tu ya awamu hii, lakini hata serikali zilizopita, awamu zilizopita, katika maeneo ambayo tunatoa huduma za kijamii, katika afya, katika elimu, na hakuna mahali tulipowahi kukinzana na serikali. Kama mtu Ana mambo yake binafsi, basi asitake kutumia mgongo wa kanisa wala mgongo wa askofu wala mgongo wa kiongozi yote katika dhehebu hili. Mimi ndiye msemaji wa mwisho katika kanisa letu hili la Baptisti Tanzania. Lakini kikundi hiki kimekuwa kwa muda mrefu kimekuwa kikitumia mbinu hizi chafu, hasa kwenye mitandao, na baadhi yao wengine wakikamatwa kwa kufoji nyaraka. Kwa hiyo imekuwa kama ni tabia yao. Kwa ni rai yangu sasa kwa serikali kuendelea kuchukua hatua juu ya watu hawa ambao wanakaidi si tu kanisa, lakini hata wanakaidi sheria za nchi. Kwa mfano, mtu anakiuka sheria za nchi, anavamia, anapiga watu, anajeruhi watu. Sasa hilo tena sio jambo la, hatuna mambo kama hayo kwenye Ukristo. Ukiona mtu anaweza akachukua panga kwenda kumfuata mwenzake, sasa huyo ni mhalifu kama mhalifu mwingine tu, awe mchungaji awe muumini, huyo ni mhalifu na anapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini pia pameibuka waandishi wengi. Mtu tu anakaa chumbani kwake, anasema yale anayotaka kusema yeye, anatangaza kile anachotaka kutangaza. Utaratibu wa uandishi wa habari una kanuni zake. Hii ni taaluma ambayo ina misingi yake, ina taratibu zake. Kwa nadhani pia serikali ni vizuri waendelee kuchukua hatua kwa watu ambao wana akaunti zao binafsi. Mtu tu anaweza akaamka akaandika habari anayotaka yeye bila kuzingatia kanuni, sheria na misingi inayoongoza taaluma hii. Taaluma hii ni taaluma nzuri, ni taaluma ambayo inaweza kutumika kuelimisha jamii, inaweza kutumika kwa ufanisi zaidi kwenye jamii kuliko kuonekana kama ni kwa watu wachache wanaotaka kuitumia vibaya kwa nia yao ovu. Kwa nakemea mtu huyu, maana hata haijulikani, si blogu iliyosajiliwa, si gazeti iliyosajiliwa, si chombo cha habari chenye usajili. Kikundi hiki cha kihuni ambacho kimekuwa kikifanya hivi kuacha jambo hili. Lakini pia hatutasita kuwachukulia hatua za kisheria kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu. Watu wanaotaka kuleta habari za uongo, habari za uchonganishi, habari ambazo si zenye tija, bali ni habari za uongo. Kwa niaba ya kanisa nataka kusema kanisa liko imara, kanisa linaendelea na shughuli zake, tunaendelea na utume wa kanisa, tunaendelea na huduma za kanisa ambazo ni uinjilisi, lakini pia huduma za jamii kama kanisa tunaendelea nazo kwa mujibu wa taratibu zetu. Kama kuna Mkristo yoyote ambaye anafikiri au ni muumini wetu anafikiri kuna mambo ambayo yako sawa, sijui askofu au mtu yoyote ameuza au amefanya nini, ziko taratibu za kikanisa. Anaweza kupeleka kwenye kanisa lake, anaweza kupeleka kwenye jimbo, anaweza kupeleka kwenye kanda, anaweza kupeleka kwenye mkutano mkuu. Huhitaji kukaa chumbani kwako na kutoa malalamiko yako. Peleka malalamiko katika ngazi stahili. Lakini pia akiona labda ngazi stahili hazijachukua hatua, anaweza kupeleka anaweza kwenda kwenye hatua za kisheria sasa, na sio tu kuamua kujichukulia hatua mikononi. Kwa hiyo huu ndio ukweli na uhalisia wa jambo hili, na jamii ijue na kanisa ijue, lakini pia na vyombo vya habari vifahamu jambo hili na sura yake namna lilivyokaa. Asanteni sana.